Thank you.
Ati jina ni?
Face One.
Ati nini?
Face One Dance Crew Labanga.
Hey yo, what's up my people? It's your boy Young Sean na leo niko ndani ya Van TV channel. Yeah. So leo tuko maeneo ya Kibarani huku kumetokea ghafla talents fulani hapa wasanii. So kuna madancers. Katika hao madansa wote kuna ama jamaa niliwaona kiperform pale, mimi nikapenda, nikasema vipi, baada ya performance yao lazima nije niwafanyie interview. I hope mko tayari mimi sitawa introduce. They'll be introducing themselves. So let's start here. Hi bro. What's your name?
Elias.
Pardon?
Elias.
Elias. That's good.
Hassan. Dina.
Pardon, ongea na nguvu toto.
Dina.
Lina. Mashallah.
Junior.
Junior.
Tana.
Tana.
Naitwa Dulvan.
Dulfan.
We. Levi.
Devi.
My name is Levi.
Levi. So stage name yenu ni gani? Ama mkubwa ni nani hapa? You are the leader.
Yeah.
Okay, leader, so introduce yourself.
Yeah, I'm the one who lead those girls, those guys. Yeah, and the name of the crew is Face One Dance Crew Labanga. Yeah, that's the name.
From?
From Labanga, Bangla, I mean.
Bangla, kaunti gani? Wajua kuna mtu yuko pale akisikia Bangla, mtu yuko Nairobi hajui Bangla ni wapi. Name the county please.
Yeah, Mombasa County.
Oh, Mombasa, Bangla. Aha, that's good. How did you come up with an idea of starting especially a dance crew? Why not a music, acting, but you came up with an idea of starting a dance crew?
Yeah, that was my passion because nilipenda, ni kitu nilipenda kudance, so nikaamua nianze kudance, lakini juu sikuweza kwa peke yangu kwa crew, lazima uwe na wenzako. Yeah, ndo nikaanza chenye nilifanya hadi wenzangu wakakipenda na ndo wakaanza kunijoin. Mpaka kwa sasa ndio niko na hii crew yangu hivi nimefika mahali hapa, nashukuru.
So wewe ni lini ulianza kudance? Ni lini ulianza kudance peke yako, alafu ni lini ukaamua officially mkaanzisha group ndo mkakama up na jina ya group Face One?
Yeah, mi nikianza kudance nilianza kudance 2018 kama like one year and a half. Tulikuwa wasee wawili, wengine wakaanza kujoin polepole, pia wengine wanajoin wakienda, ni wengi nimekuwa nao, lakini kwa sasa niko na hao tu.
Oh. Wajua mimi pia nasema afadhali muwe wachache wenye wako serious kuliko muwe wengi majokas. Mimi pia nisha experience kitu kama hiyo. That's good. Naona watoto wanajituma sana, pengine wanakusumbua watoto, na wakikusumbua waga wafanya vipi?
Yeah, unajua kama leader lazima wewe ndo waelekeze, usipoelekeza hawatajua la kufanya, lakini inabidi tu. Unajua sometimes unapata unaweza mwambia kitu, lakini sasa chenye yeye anafanya na ni mtoto utamfikiria. Unajua venye unafikiria mtu mzima si venye mtoto anafikiria. So unapata tunajaribu kuwaelezea hivyo hivyo mpaka wajue ni nini wanafanya, hata kama hawataweza sana, lakini polepole tu. Yeah.
So do their parents know that they are dancing and maybe mnataka kwenda mahali na kuna zile expenses, some of them waga ni ziko high, umeona? Of course hamwezi dance tu mtaani, lazima mwende mahali pengine kutafuta ile location ya kushoot some of your videos, umeona? So mmejipanga vipi kigroup? Kuna kitu waga mna donate mkafungua akaunti yenu ya group kama ya bank, then per day kuna pesa waga mwatoa, ama ikitokea issue kama hiyo tena wazazi wao ndo wanaingia mfukoni? How do we deal with such a thing maybe?
Yeah, unajua unapata kama like kabla hujaanzisha crew ama ukiwa na crew, Vitu kama hizo lazima uende uface wazazi, uongee na wazazi wao, mzazi ajue mtoto wake akitoka mahali ameenda wapi na anafanya nini na anarudi saa ngapi. Kama unapata challenges kama hiyo, tuseme kama ni kitu kama fare, unapata labda kitu imetokea na juu ni makidu, huwezi mwambia ati kila siku leta pesa sijui tuweke mahali kisha ikitokea twende, unapata ni ngumu. Inapata sometimes kama mimi inabidi tu ndo nang'ang'ana ng'ang'ana hivyo ndo tunapata kwenda mahali na hivyo tu ndo tunajiendelezea.
Wow, that's good. Kiongozi bora. So mwajiona mkiwa wapi pengine katika mwaka huu so far?
Yeah, mi naamini tu Mungu huu mwaka yani tunaweza tu kufika mahali penye ambayo tujua penye tutarajia yani tukimwomba tu Mungu.
Na niulize swali lingine kando na hii show yenu ya leo hii Back to School edition, ni show gani kubwa mshaifanya pengine, ama kuna baadhi ya wasanii mshafanya nao kazi, ama pengine ndo mko kwenye mipango ya kufanya kazi na msanii mkubwa, ama hata kama si mkubwa, mdogo yoyote, kuna baadhi ya wasanii mmefanya nao kazi ama bado hawajajitokeza pengine, ama nyinyi ndo hamjajipush, hamjajibrand ile, hamjajiweza ile kugrow ile brand yenu pengine?
Yeah. Wasanii wako na hata mtaani wako kuna wengine tunaenda nao mahali, lakini sio unapata ile hatuko group moja, ni ile tu labda unapata msanii juu ni wa group ya ni wa mahali penye location moja na wewe, wakati ana perform utamwacha, inabidi tu mnaingia kama madansa kwa umoja tu hivyo, lakini hatujawahi enda mahali popote, yani ati na msanii hakuna bado.
Na pengine wajua kama mimi ni msanii na mimi nafanya mziki biashara, umeona, mimi sifanyi mziki kufurahisha watu. So nyinyi mwadansi kufurahisha watu ama mwadansi ndio iwalipe?
Yeah, sisi chenye tunataka kwa dance ni future yetu na itulipe. Hiyo ndio inafanya tuna dance, hatuko kwa kufurahisha watu, sio si kazi yetu. Kazi yetu ni kukuza vipaji vyetu na vitulipe hivyo vipaji.
Oh, that's good. That's good. That's good. Nimefurahi sana kwa kupiga kazi na nyinyi. So mimi kama msanii, mimi na promise nikiona bidii yenu in my next project, nikiwa na shoot video mimi nitawashtua. Mimi ni wa Magongo, nyinyi Mikindani mmesema.
Yeah, Bangla.
Bangla. Okay, so mtazamaji wa Van TV, leo hatuna mengi, ilikuwa ni kwa kuwa introducia dance crew mpya inaitwa Face One Dance Crew. Inakaa Magongo, not Magongo, Mikindani huko Bangala. Ukitaka information zaidi, information zao zinapita hapo chini ya screen. Yeah, waweza follow pia, kuna namba ya M-Pesa. Ukiona video zao pia ile kwa boost kidogo pia waweza warushia ka kitu nini. Yeah, na ndio hivyo tunapromotiana. Huwezi jua ukimsaidia leo, kesho hata asipokusaidia atasaidia mtu wako wa karibu pengine. So you never know. Never ignore, my friend. That's it for today. Bye. Ati jina ni?
Face One.
Ati nini?
Face One Labanga.
Dance Crew Labanga.
Ambia Van TV fans bye.
Bye.
For them.
Thank you.